Wako humu ndani. Wanyama hawa wanatunza Sabato, hawajatokea leo juu ni Sabato. Tukio la ajabu sana, tuko hapa tunawaangalia, fatana nasi. Hebu acha tuondoke, tutarudi Jumapili tuone kama watapumzika Jumapili tena ama watakuwa kama watakuwa basi tujue wanatunza Sabato, wanajua Sabato ya Mungu. Karibuni kwenye research hii. Jumapili imefika, tumerudi. Ndio hawa wanaonekana wakiwa wenye afya njema. Leo tumewapata wakicheza cheza juu ya bahari, lakini siku ya Sabato walikuwa wamejificha. Haungejua kama kuna wanyama hapa. Wanaonekana wenye afya nzuri. Hebu tuendelee kuwatazama.
Siku za wiki wako nje kila wakati kama kawaida, kuanzia Sunday mpaka Friday. Ifikapo Sabato tena, bahari imekuwa tulivu tena. Jambo hili linafanyika kila wiki, mwezi, mwaka, yani kila majira. Wanapumzika kama Mungu alivyoagiza katika maandiko ya kwamba tupumzike siku ya Sabato. Wanyama hawa wameshinda wanadamu wanaopingana na Sabato. Wanyama hawa wana hekima. Wanyama hawa Mungu amewaweka. Mungu ametuambia katika kitabu cha Ayubu ya kwamba tujifunze katika wanyama. Basi hata kama wale wanaopinga Sabato hawatajifundisha, hawatakubali ukweli wa Biblia ambao nasema tutunze Sabato, si basi wakubali kujifunza kutoka kwa hawa wanyama. Bahari ni tulivu kila Sabato, lakini siku za wiki bahari inachangamkiwa ama inakuwa changamufu kwa hawa wanyama wanaocheza cheza hapa. Hawa wanatuelezea ya kwamba wanyama hawa kwa umri wao wako na miaka 16. Wanatushuhudia ya kwamba wanyama hawa wamekuwa wakifanya hivyo, na hawa ni wenyeji ambao wamekaa maeneo haya kwa muda wa miaka 16. Wanasema wanyama hawa wanatokea tu Jumapili mpaka Ijumaa, ifikapo Sabato wametulia, bahari imetulia. What a coincidence la ajabu sana. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumtukuza Mungu kwa kutunza Sabato yake na kujifunza kwa wanyama, hata kama maandiko hatutayaamini. Hebu tujifundishe katika nature. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.